Angalia huko.
So hiyo inaenda kwa Kindiki
Eh, hii ndio inaenda huko.
na hii ndio mnaandamana itengenezwe, mnateswa namna hii.
Eh, hii hata ndio iko karibu sana kwenda huko kwake. Hii sasa ndio barabara ile inaitwa huko Tharaka Kathwana.
Kwake kunaitwa aje? Kathwana.
Eh, hii ya kwenda Kathwana County.
Na nimefika Kathwana.
Eh,
Oh, badala ya kupita Chuka unatumia hii shortcut.
hii ndio soko. Eh, hii ndio sasa.
Sasa kukinyesha hapa haipiti.
Ah, hii haiwezi enda. Eh, ai, mtu haiwezi enda.
So vijana wakaandamania hii barabara
Eh, walishikwa.
wakakamatwa kuanzia tarehe 20 Februari.
Eh,
Wewe umetoka na bond
eh, mimi nimetoka na bodi.
ya 300,000.
Eh, 300,000. Eh. Sasa hata nimkiwa nimewekea title.
This is your Jomba Mwabili Mwagodi. Today I am in Karigini, in Muthambi sub-county of Tharaka Nithi County. I am here joined by Morris Mwandiki. Morris, ambia watazamaji nini iliyokufanyikia kuanzia tarehe 20 mwezi wa Februari.
Mimi nilikuwa hapo Marima, kwa na maandamano, nikasikiwa katika maandamano. Usiku tukapelekwa hapo Marima, tukatolewa Marima, tukapelekwa Chuka police station. Tukakaa Marima wiki moja, Chuka wiki moja.
Chuka Police Station.
Eh, ndio tulipelekwa kotini, tulipelekwa kotini tukarudishwa Chuka.
Mlipelekwa tarehe ngapi kotini?
Kotini tulipelekwa date 27.
27. So mlikamatwa tarehe 20, mkafungwa Chuka Police Station siku 7.
Eh, 20. Eh, siku 7. Eh.
Mulikuwa polisi waliwaambia kwa nini wanawashikilia hizo siku zote bila kuwapeleka mahakamani?
Hawakuwa wanatuambia kitu chochote, na tukijaribu kuuliza tu, unajua ukiwa ndani hakuna kitu unaweza uliza. Ukiuliza sasa unarudishiwa vibaya, sasa unawekwa tu ndani.
So mkakaa hadi tarehe 27,
Eh, ndio tulipelekwa kotini.
mkaambia nini kotini tarehe 27?
Tulipelekwa kotini tukasomewa makosa. Ile makosa tumefanya. Sasa tukarudishwa tena Chuka. Tukakaa Chuka wiki ingine moja. Ndio tulitolewa sasa Chuka tukapelekwa Kathwana GK police station. Sasa kutoka hapo sasa ndio tulikaa huko nikakuja.
GK Prison.
Eh. Nikakaa huko wiki zingine 3.
Kathwana.
Alafu nikatolewa sasa na mamangu na title, ndio tulipigwa bodi ya 300K.
So baada ya sasa ya kupelekwa mahakama mara ya kwanza, mkapelekwa mara ya pili. Hiyo mara ya pili ndio sasa mkaandikiwa yani bond ya 300,000.
300, yeah.
Na sasa haukuwa na hiyo uwezo wa kulipa ya 300,000.
Sikuwa na hiyo,
So ukapelekwa ukawekwa remand.
nikapelekwa remand. Eh.
Remand ukakaa huko. So ukakaa huko, nani iko wapi? Ndio hii hapa. Ukakaa hadi tarehe 16.
Eh.
Tarehe 16 ndio mama akatoa nani?
Ndio Akatoa title.
Title deed.
Eh.
So title deed
Iko huko sasa Chuka.
iko hii ni Chief Magistrate Chuka. Hii ni Chief Magistrate Chuka. Unakumbuka labda mlikuwa mmekamatwa wangapi?
Sisi tulikuwa tumekamatwa watu watano. Eh.
Watu watano.
Eh.
Peke yake?
Hapana, wote walikuwa watu 14. Watu walishikwa hiyo siku. Hapo hapo cell wakatolewa watu au wengine wakatolewa. Tukabaki watu watano. Walikuwa wanatoa kitu wanatolewa. Sisi hatukuwa naye. Sasa ndio tulipelekwa. Eh.
Mkapelekwa mahakamani sasa.
Tukapelekwa, eh.
Na unajua labda walikuwa wanataka shilingi ngapi ya kutoa wengine wenye walitoka bila kufikishwa mahakamani?
Hawa walitolewa na 10,000 10,000.
10,000.
Eh. Walikuwa wanapatia OCS 10,000 unatoka.
Na wewe na pia ukaambiwa utoe, na wewe pia ukaambiwa utoe 10,000.
Tuliambiwa tutoe tukakosa.
So hizo siku zote unatafuta tu pesa.
Eh.
Okay. Na sasa kesi yako inaendelea?
Eh, bado inaendelea, mimi naendanga tu kuitika tu.
Umeenda lini mara ya mwisho?
Mara ya mwisho nilienda on ilikuwa date sijui. Ilikuwa last week. Is 16.
Tarehe 16.
Eh.
Haya. Uko Kathwana GK Prison sahi. Kuna wengine labda ambao bado wako kule ndani sahi?
Eh, wako. Tulitoka tu watu wawili, au wengine wako ndani.
So watu watatu bado wako ndani.
Eh, wako ndani.
So wawili ndio walitoka. Wewe na nani mwingine?
Mimi na Mark Kibaki.
Na Mark Kibaki. Mark Kibaki pia alitoa nani?
Alitoka na hiyo bond.
Alitoa hiyo bond, alitoa title deed.
Alitoa title.
Okay. Tumeona barabara. Hii barabara ambayo tumepita hii ya kutoka Marima kwenda Kathwana. Hiyo ndio mlikuwa mna protest ifanywe repairs.
Hiyo ndio ilikuwa imefanyiwa maandamano.
Ifanywe repairs. Okay, you will watch, you will see the condition of the road in the subsequent clip after this. I've tried to document it as we came here. And so sasa hapa hii nikisoma hii charge, hizi charges zenu, yeah, habari ndio hiyo. On 20th day of February 2026 at Marima Market in Muthambi sub-county within Tharaka Nithi County, jointly with others not before court, willfully and unlawfully barricaded the Nairobi Meru Highway using electric poles, removing guardrails and other road signposts with intent to endanger or knowing it to be likely that it will endanger motor vehicles and motorists using the said road. And then the second charge on the 20th day of February 2026 at Marima Market in Muthambi sub-county within Tharaka Nithi County, jointly with others not before court, unlawfully damaged Chuka Meru Highway before removing guard and signposts valued at 15,484,526.80 along the said road. So hiyo serikali inakudai 15 million.
Billion.
Serikali inakudai 15 million. And there's a lot of other documents here, assessments and whatever, whatever. And this is the bond document that Morris's mother alisubmit. Morris Mwandiki, hebu niambie. So wewe ulikamatwa tarehe 20, si ndio? Ulikamatwa wapi?
Mimi nikamatiwa Marima.
Marima. Baada ya kukamatwa ulipelekwa wapi?
Baada ya kukamatwa tulipelekwa station ya Marima. Tukakaa Marima mpaka usiku.
So mlikamatwa around saa ngapi?
Tulibebwa around saa 10.
Saa 10. Mkakaa huko Marima Police Station mpaka saa ngapi?
Mpaka saa 2, saa 3 ya usiku.
Saa 2, saa 3. Baada ya hapo mkapelekwa wapi?
Kutoka hapo tukawekwa kwa gari, tulikuwa kwa lori tukalalishwa chini. Tukabebwa, tukazunguzwa, tukazunguzwa mpaka tukapelekwa Chuka. Sasa vile tulipelekwa Chuka, ndio tulienda tukafungua selo ya Chuka.
Mkafungiwa Chuka.
Hapo ndio tulikuwa tunatoka tunaenda kotini.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watu 14, 14.
Mlikuwa 14. Wewe pamoja na Morris Mwenda, pamoja na Eric Mawira, pamoja na Mark anaitwa Mark nani?
Na hao wengine. Mark Kibaki.
Mark Kibaki. Na huyu mwingine pia. Haya. So mulifika Chuka mkiwa 14. How comes mahakamani mko 8 peke yake? Maanake sasa mulifikishwa mahakamani, sasa mulishikwa tarehe 20. Hiyo tarehe 20 mkapelekwa Chuka Police Station. After Chuka Police Station mkapelekwa
Tukakaa hapo sasa mpaka Kutoka Friday tukapelekwa sasa court Friday.
Chuka Police Station mpaka tarehe 27. Haya, so 27th Friday. Sawa? Mlifikishwa mahakamani watu watano. Au wengine 9 walienda wapi?
Hao wengine walitolewa tu hapo sel. Watu hao walikuwa wanakuja kuwaona. Wakikuja kuwaona, OCS anawaambia wapeane pesa. Wakipeana wao wanatoka.
Wewe ulikuwa umeitishwa shilingi ngapi utoke?
Walikuwa wanaitisha 10,000 10,000.
10,000. So wewe na mama hamkuwa na uwezo wa kupata 10,000.
Hatukupata.
So ndio ikafika tarehe 27 ukapelekwa mahakamani pamoja.
Tukapelekwa sasa mahakamani.